Nairobi.
Kutoka siasani, washukiwa watano wanaohusishwa na wizi wa shilingi milioni 94.9 za kampuni ya maduka ya rejareja ya Quickmart watasalia korokoroni kwa siku 10 ili kuruhusu uchunguzi kukamilika. Hakimu mkuu wa Milimani Zainab Abdul aliwapa polisi siku 10 badala ya siku 21 za uchunguzi. Uchunguzi ulioanzishwa uligundua kuwa fedha hizo za maduka ya rejareja ya Quickmart zilikuwa zinahamishwa kwa benki moja zilipoibwa na wafanyakazi wa kampuni ya Wells Fargo. Na mtazamaji, kutoka mahakamani tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Kumbuka taarifa zetu zinaendelea hadi mwendo wa saa 2. Tuingie madukani, tutarejea na mengi zaidi na kusihi usiende mbali.